Kwa nini ndoa nyingi zinasumbua? Ni watu wengi maswali wanayouliza, je, ni kwamba nimepata mke au mume ambaye sio mpango wa Mungu? Maana ndiko tunakokimbilia, si ndio? Yaani ndio ikikusumbua kichaka chako ni kwamba nilibeba mtu ambaye sio mpango wa nani? Wa Mungu. Sasa ni kweli kwamba hizi ndoa zinasumbua kwa sababu tulibeba au tulibebwa na watu ambao sio Mungu aliyewadirect kwetu. Ni kweli? Leo nataka nijibu hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niliwaambia ndoa ni project, ni kazi ambayo umepewa. Wale waliokuwepo ambao mlikuwepo hapa mnakumbuka nilitoa mfano ambao na nikutahadharishe usiende kuutumia nyumbani. Mimi nimeutumia ili kufikisha message, lakini usiuchukue kama ulivyo na kwenda kumwambia mwenzako ambaye hakuwepo kwenye seminar au kwenye revival. Niliwaambia ndoa inafanana sana na project kwa freezer, vimejaa na anafungua na viona, lakini anataka kuandaliwa. Aandaliwe kwa sababu na wewe unayemtunza hutaki kubishana naye, mhudumie, kwa sababu mwisho wa mwezi unafanyaje? Unalipa. Kwa hiyo niliwaambia hii project Marekani wamekopi project ya mbinguni. Mungu naye yuko na vichaa wake wengi wanazaliwa kila siku, na uwezo wa kuwatunza anaweza, lakini anatangaza kwamba mtu yeyote anayetaka huyu kichaa kukaa naye aje, mimi nitamkabidhi. Kwa unapofanya maombi, Baba nipe mume, nipe mke, maana yako namwambia Mungu nipe hiyo projekti ya kunipa kichaa mmoja ambaye unaona atafaa, tutakaa wote. Baba jibu maombi. Anajibu maombi. Na ukishajibu maombi, mnakuja hapa kwa kanisa kuweka mkataba. Hivi wewe ushituki, kwa nini kwenye ndoa paka pastor nakwambia unakula kiapo? Unaelewa kiapo? Yaani unakulaje kiapo kama unaenda kuishi na mtu sahihi? Kama unaenda kuishi na mtu ambaye ana akili timamu. Kwa nini pastor aseme utakuwa tayari katika shida na raha? Zinatoka wapi? Mimi sioi shida, mimi sioi raha. Maana yake katika ulimwengu wa roho anakutaarifu kwamba hiki kiumbe kiko na shida. Sasa ili usije ukaturudishia, kiri hapa, useme na uweke sahihi. Kwa sababu kama ungeenda kukaa na mtu ambaye hata kusumbua hana nini, tungekukabidhi tu. Lakini kwa nini ule kiapo kwa madhabahu mbele ya watu, alafu ukisema ndio Bwana nisaidie, kanisa linashangilia? Kwa nini linashangilia? Kwa nini lishangilie wakati unampata mtu ambaye hana shida? Rafiki, hii ni project sio ya kawaida. Ni project ngumu. Wanafunzi wenyewe iliwatisha. Umewahi kusoma ile Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 19? Wakati Yesu anawasema hamna, ukishabeba ni wako, hamna divorce, hamna nini. Wanafunzi walisemaje? Mstari ule wa 10. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Umeona, hawa ni wanafunzi wa Yesu. Wewe Yesu namwamini kwa imani, wao waliishi naye, wamefundishwa. Yesu anawafundisha, anawaambia ukishaoa umeoa. Hawa wanafunzi wakasema rudia. Akawaambia ukioa umeoa, hamuna kuacha. Wakamwambia kama mambo ya mtu na mke wake yako hivyo, ni heri kutokuoa kabisa.
Unajua walichotaka kumwambia Yesu, ila waliona aibu. Walitaka kumwambia hivi, unaongea hivyo kwa sababu hujawahi kuoa. Ungekaa na hawa viumbe wanaitwa wanawake, usingesema hivyo. Wamama wazee, ungekaa na viumbe vinaitwa wanaume, ungerekebisha sauti na hiyo sentence ungeihariri. Amen. Kwa hiyo hiyo miaka ambayo watu wametaja, mtumishi umesema miaka 15, 35. Bado wewe ni mdogo wangu, mimi 36. Miaka 30 na ngapi? 6 kwenye ndoa. Sio kitu kidogo. Mkiona nafundisha nina experience. Nimepita humo miaka 36 sio kidogo. Amen. Ni mingi. Wao nafikiri ni kitu rahisi. Kuishi na kiumbe binadamu sio kazi rahisi. Kwa sababu kwanza mtego tuliopewa. Unajua ukienda kununua TV kwa duka siku hizi wanakupa guarantee. Wanasemaje? Wanaita warranty, si ndio? Wanaandika andika hapo kwamba hii tunakupa ukakae nayo. Wengine wanatoa mwaka, wengine miwili, wengine mitatu. Wanasema ukiona imesumbua ufanyeje? Kwa hiyo wanasema tunza receipt, si ndio? Utunze ili ikisumbua una nani. Lakini mchungaji wakati anawa nani aliwaambia mkakae muda gani ili mkiona mmeshindwana mrudishe hapa madhabahuni. Alisema pastor. Mapasta, why hamtoi muda wa watu kusomana? Wakishindwana mje kutengua hapa kwamba samahani hii ndio maana mimi siku moja niliwaambia, niliwaza ujinga, lakini ujinga ulikuwa na ukapata wafuasi. Kwa sababu duniani hakuna ujinga unakosaga wafuasi. Kila ujinga una wafuasi wake. Kwa nini? Kwa sababu wako watu duniani sio creative. Wanasubiri utakacho create wakisupport. Wao hawana cha kwao. Ndio maana hapa nikiwaambia wote tutoke tuandamane, wote mnatoka. Watu wanasema kwa nini? Amesema Mgogo. Yaani hufikirii hata tunaandamana kwa ajili ya nini? Kwa sababu wewe huna cha kwako. Unasubiri. Ndio maana mashuleni unasikia mwanafunzi mmoja anawaambia tu wanafunzi wenzake, tumechoka na maharage. Eti twende tu nani kabisa. Tuimbe tumechoka. Yeye anawatoroka, anaenda kwenye ofisi ya mwalimu anapiga story. Nyie mna tumechoka na maharage, afu yeye anaungana na mwalimu kushangaa. Sasa hawa wanasema amechoka na maharage, nyumbani kwao walikuwa na kurani. Kwa hiyo nyie mtafukuzwa. Alianzisha mgomo, anaendelea na masomo kwa sababu ni creative, creator wenzie ambao sio creative. Sasa na mimi nilicreate wazo langu na likapata wafuasi. Lilikuwa bovu, wazo la ovyo kabisa, lakini nilipata wafuasi. Mimi nilisema ingewezekana ndoa zifungwe mara mbili, kuwepo na pre-marriage, yani kipindi kile cha matazamio, mchungaji aseme mnataka kuoana, na waombea kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkatesti. Mkatesti miaka mingapi? Mitatu. Kama mnaweza kumake it. Mkiona ina nani ndo mrudi. Mkiona baada ya miaka mitatu ndio tuje hapa tuwaulize maswali. Utakuwa tayari kuishi katika shida na raha? Kwa sababu shida za huyu mtu umezijua, tabu zako umezijua. Sasa mchungaji akikuuliza utakuwa tayari, una recall maisha ambayo mmekaa. Ndio ukisema yes I do, ni kweli umekaa naye. Lakini sasa hawa jamaa wanatuuliza utakuwa tayari, mimi sijui hizo shida za huyo mtu, ndio tumeonana hapa. Unaniambia utakuwa tayari katika shida na raha zipi? Sijawahi kukaa naye, sina experience naye. Kwa hiyo nikawaza ujinga huo, na ulipata wafuasi. Sijapata wafuasi hapa ambao wanasema kweli kabisa tunge test. Alafu hebu niambie, kama unge test huyo kiumbe alafu leo tukurudishe kwa madhabahu, ungesemaje?
Ungesema muendelee au ungesema mchungaji, chukua kiumbe chako, mimi kwa kweli huu mzigo siuwezi. Lakini kwa nini nasema ile ilikuwa ni ujinga? Ilikuwa ni ujinga kwa sababu yani wewe ukakae na mtoto wa watu miaka 3 tayari amekuwa second hand, alafu uje uturudishie hiyo sikrepa, unaturudishia chuma chakavu, unaturudishia ili kije kibebwe na nani? Mlienda, kijana alikuwa smart, leo amerudi amekata center board, alafu unatuambia eti unamrudisha. Unamrudisha atakayempeleka gereji nani? Amen. Kama ulikaoa kamesimamisha, ziko sawa. Leo miaka 3 umekazalisha na watoto wangapi? Tayari zimekuwa chapati. Sasa hizo chapati atakaozibeba hizo chapati ni nani? Unamletea nani chapati hizo? Baki nazo. Kamununulie nani akusanye chapati zake kifuani. Unataka kuturudishia chapati hizo, nani atazibeba? Ndio maana anasema ulikuwa ujinga. Ilikuwa wazo la hovyo. Haleluya. Nilikuwa nawasalimia nione kama mmefika. Sasa tunaanza somo letu. Fungua kitabu kile cha Mwanzo. Tuanze masomo yetu. Sijajua pastor, tumechelewa kwanza, lakini uniambie sasa hivi ni saa 11 karibu na nusu na kitu. Alafu tufike mpaka saa ngapi ndio turuhusu maswali? 12:30 mtakuwa mmechelewa. Eh? Itakuwa sawa? Lakini milango hatujafunga. Ukiona umeshikana unajifanya kama unaenda short call, tutaona nani. Amen. Lakini tuvumiliane mpaka tumalize pamoja. Kwa sababu kuna maswali huenda wewe ukachangia ukamsaidia mwingine. Kwa hiyo vumilia tu. Na uzuri sisi ndo wenyewe, ndio wenye nyumba. Atakayetuuliza tumechelewa nani? Na atatuuliza tumechelewa. Kama mwenzako haukuja naye, unaruhusiwa kuchukua simu na kupiga kapicha, kumtumia kwamba tuko semina ndio hivi. Huyo ndio Mgogo huyo. Unakusanya evidence. Kwa hiyo usiogope. Kwa hiyo tumekubaliana na nusu ndio tuwe na maswali. Nianzishe tu agenda hapo 12:30 tuwe na maswali kidogo, tumalize turudi nyumbani. Kwa sababu vitu hapa tunafanya ni kukumbushana tu. Amen. Hakuna kitu new, ni kukumbushana. Ule mstari ambao nataka tuangalie, Mwanzo 2 ule mstari wa 18 ule naupenda sana. Kwa sababu ndio mstari wa wanandoa. Ndio mwanzo wa wanandoa ulipoanzia hapa. Ule mstari wa mlango wa 2 mstari wa 18 anasemaje? Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe nini? Awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Alafu kisoma ile Waebrania 13 mstari ule wa 4 hasa. Unaweza kaandika toka mstari wa kwanza mpaka 6, lakini ule mstari wa 4 ambao anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, sijui uzinzi na uasherati usitajwe kwenu. Sasa pointi yangu ambayo nataka tuzungumze leo, tunajibu kwa nini ndoa nyingi, wanandoa wengi wanateseka kwenye ndoa zao. Ukisoma huu mstari wa 18 kuna mtego ambao mwandishi ametutega. Anasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Sasa kufanyiwa msaidizi sio shida, lakini ugumu unapokuja ni pale wa kufanana naye. Sasa hapo ni tekniki, tumewekewa fumbo, na wanasema fumbo mfumbie mjinga, mwerevu atafanyaje? Atalifumbua. Kwa sababu anaposema wa kufanana naye, nilikuwa naongea na Pastor Amos Jana kwamba wanandoa wote mkiwemo mlioko hapo, hiyo ndoa ulio nayo ni ya pili. Rafiki yangu ameshituka. Una polygamy. Hiyo ndoa ni ya ngapi? Ni ya pili. Usichukie, pole pole tu. Unasema mchungaji, mimi sijawahi kuoa, ndio hii ya kwanza. Hapana, unazo hizi mbili. Ndoa ya kwanza ulioa kwenye mindset. Kabla ya ndoa ulikuwa na mke kwenye kichwa chako. Ulikuwa na mke anafua nguo, anakupikia, anafanya hivi. Ukimkemea anasema samahani, mpole na nini. Anapika chakula kwa wakati, anafanya kila kitu kwa wakati. Yani kalikuwa kamke, yani mpaka ulikuwa unaomba hapa ukiwa kanisani wapi, baba naomba nipe. Uliyekuwa unamuomba ni huyu ambaye yuko kwa akili, ili Mungu amtoe sasa aje physically. Tunaelewana? Na yule mke ambaye ulimuoa au yule mume ambaye alikuoa, unasikia binti yangu? Yaani ulikuwa na mume. Mume ndio huyu. Mungu amekupa bahati. Yule mume ambaye alikuwa kwa kichwa chako alikuwa smart, sio huyu. Yule aliyekuwa kwa kichwa chako alikuwa hasubiri muombe hela anakupa, alafu kimuombe 1000 anakupa 3000. Yaani yule aliyekuwa kwa kichwa chako alikuwa anakupeleka Mombasa, mnaogelea, mnarudi, anakupeleka shopping, mnaenda kuchoma nyama, mnaenda wapi? Pale pale mawe mangapi pale? Mawe mbili, mlikuwa mnachoma nyama na nini? Yule wa kwa kichwa. Sasa akatokea huyu sasa. Akatokea yupi? Huyu hapa. Sema ukweli. Na Mungu anakuona. Sema kweli kabisa. Huyo aliyekuwa mwa kichwa umo ni huyu. Usionyeshe dalili kama sio, usionyeshe. Kauka tu. Jifanye kama unamchezesha mtoto. Lakini ukweli, niangalie tu mimi baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wanandoa? Yaani huyu kiumbe ni kiumbe kingine kabisa. Ni ukweli mtupu. Amekuangalia. Hata yeye sio yule aliyekuwa kwenye kichwa chako. Yaani na bahati mbaya, ngoja niwakatishe tamaa. Hakuna mwanandoa aliyefaulu kumuoa yule wa kwa kichwa chake. Hiyo ndio bad news. Wote hapa hata ukitaka kujipendekeza, mchungaji ushindwe, mimi niliye naye ndio yeye. We acha unafiki. Acha unafiki, utatenda dhambi nyingine. Huyo uliye naye sio yule aliyekuwa kwenye, kwa sababu yule aliyekuwa kwenye akili ulimuumba wewe, alafu huyu uliyemuoa kaumbwa na mwingine. Amen. Na ndio maana anaposema wa kufanana naye, maana yake kwamba kwenye mindset ulikuwa na mtu. Ulikuwa na mtu special. Wewe unafikiri ulipataje nguvu ya kutoa ng'ombe, kutoa mamilioni, kutoa vitu gani wakati unapeleka? Ulipata nguvu wapi mtu wa huyu? Ni kwa sababu ulifikiria ni huyu. Kwa hiyo ukasema kama ni huyu, ng'ombe zina shida gani? Mnataka ngapi? 5. Huyu chukua. Wakawa wanasema tunataka vitenge, chukua. Tunataka na shoka, chukua. Kama kingine mmesahau mnikumbushe. Huyu. Hai, siwezi kukompea na hivyo vitu mnataja. Ghafla ukabeba ukakuta mtu haviendani kabisa. Fikiria mama, dada, binti, ulikubali kuacha wazazi kuambatana na kiumbe ambacho hujawahi kuishi nacho, hujui tabia zake, lakini kwa sababu ulifikiria ni yule aliye wapi, ndio maana ulipata ujasiri, kwa heri, mkiniona nimekuja kuwasalimia.
Ulipoanza kukaa sasa na kiumbe hiki ndio ukagundua hivi ndio huyu ambaye kwa mchungaji nilisema yes I do. Huyu niliongea juzi hapo. Kuna wakati ukikumbuka gharama ulizotumia kuolewa au kuoa, hivi ningejua mtu ni huyu, kulikuwa na haja ya kushona suti kweli? Kulikuwa na haja nimvalie cheki? Tungekata ugali. Kulikuwa hakuna haja ya suti, tungevaa magambuti yale maovaroli na magambuti na kiumbe ambacho sio cha kawaida. Amen. Lakini sasa hukujua mpaka unafika mahali unaanza kuwachukia na unne ya kwa makubwa unne ya kwa makubwa kwenye ndoa, alafu wakajikuta hayo waliokuwa wanayatarajia sio kabisa. Amen. Yaani unasema mchungaji, hata kama unasema ndoa ni project ya kutunza kichaa, lakini wa kwangu basi atakuwa kichaa sana. Sawa. Na ndio maana ameletwa kwako. Ndio maana juzi nilikuwa nawaambia watu fulani nikasema wakati mwingine mama ujisifu mbele ya mume wako. Umwambie kabisa huyu ni mume wako. Kuna wakati unabidi msifu, mwambie mume wangu una bahati. Kwa nini? Kwa kichwa chako hicho ungenikosa mimi, ungekufa single wewe. Ungekuwa unaoa na kuacha, unaoa na kuacha. Sasa umenipata mimi ndio saizi yako. Yaani unamwambia kabisa usumbufu wako mimi ndio saizi yako kabisa. Yaani Mungu alikudirect kwangu binti mwenye kifua ambaye nakuvumilia. Uvumilivu huu mwanamke mwingine asingepata. Mwa. Unambusu kabisa, mwa kabisa hapo. Mwambie wewe saizi yangu. Kwa siku nyingine akikusumbua unamwambia unaona kwa usumbufu angekuwa mke mwingine si angetafuta divorce, lakini mimi nakwambia nimekuwekea maji moto. Nenda kaoge. Alafu ukitoka huko nakuwekea kahawa. Ukitoka huko nitakuangia mayai baadaye. Ukifanya ta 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 ta. Alafu baadaye ka da da da. Kwa nini nimesemaje? Nataka kunisingizia. Kwa hiyo kinachowatesa wanandoa wengi ni kwa sababu waliingia wakiwa na matarajio makubwa. Alafu anafika huko anakuta yale aliyoyatarajia sio anayokutana nayo. Lengo la somo langu la leo, nataka nikutengeneze kisaikolojia. Acha kusema huyo mwenzako aliletwa na shetani. Acha kusema ulikosea kuchagua. Acha kusema huyo sio mpango wa Mungu. Mimi nataka nikwambie, Mungu alimdirect huyo kiumbe kwako, wewe ndio the right person. Wengine wangemuua na shoka. Wengine wangemdivorce. Wewe mpaka unapambana naye, hiyo ni saizi yako. Yaani ufike mahali wakati mwingine usumbufu wa mkeo, usumbufu wa mume wako, useme ai, Mungu fundi. Mungu fundi kweli. Aliona kama mwanaume kasumbufu aka huko watakanywesha sumu, huko watakaua, akakaleta kwangu. Ambako hata kakinisumbua na kakaangia mayai. Hata kakinisumbua kasarani sikatai mechi. Kakinisumbua hata. Yaani kuna wakati kaa ukijisifia. Unanisikia? Yaani kuna wakati ujisifie, yaani useme ah, Baba nakushukuru. Kwa sababu haka kamama nisinge kaoa mimi, wangekaoa wengine, wangemaliza meno yote ya reception. Wangekuwa wameshakatandika mangumi kila siku. Lakini mimi aka saizi yangu. Asante Yesu. Kamebeba na hela kwenye mfuko wangu kametumia. Ai Baba, unajua nitazipata zingine za kulipress. Wengine wangekapeleka kituoni aka. Yaani unajisifia kwamba huyo aliletwa kwako kichaa msumbufu, na serikali ya mbinguni kaona akikaa kwako atakuwa salama, hatasumbua watu. Wanandoa, mgonjwa wako anaendeleaje? Unasemaje? Huyo saizi yako sio saizi yako?
Hebu niambie, kwa usumbufu wa huyo mwenzako, unafikiri angeolewa na watu wengine divorce isingehusika? Kuna vitendo vingine amekufanyia vibaya, lakini mpaka leo unavumilia. Wenzako wange give up. Mtunze huyo kichaa wa mbinguni. Mbingu zimekuaminisha, zikakukabidhi mikononi mwako. Wamenifurahisha ndugu zangu, wameshona mpaka na sare. Amen. Kabisa, yani kama kungekuwa na zawadi ya kapo waliopendeza, na hawa nao wamo. Hey, kuna wengine wamevaa sare hapa. Ni hao tu. Hamna. Hamna kabisa, wapi na wapi? Wapi na wapi hapo? Hatusemi za kiroho, tunasema zile ambazo sisi tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi yangu ni nini? Wanandoa wengi wanateseka kwa sababu kwenye mioyo yao wanahisi hawajampata wa kufanana naye. Kwamba nimempata msaidizi lakini sio wa kufanana naye. Ndio maana wanandoa wengi lugha inayotoka nani yao ni kwamba naishi na mtu ambaye sio wa ndoto yangu. Tunaelewa ndoto yangu. Yaani kwamba sio huyu ambaye nilikuwa nawaza kama naweza kuishi na mtu wa namna hii. Kwa sababu nimekuambia tayari ulianza kuishi na mtu wapi? Kichwani. Baba uliishi na kamama akakosei. Mama uliishi na mwanaume mwenye kujali, mwenye kuheshimu kwenye kichwa. Lakini leo unaishi na mwanaume ambaye anajali gari kuliko wewe. Yaani gari linaenda kufanyiwa service lakini wewe hawezi kupeleka kupima. Kwamba twende hospitali ukachekiwa afya kama kuna amekupeleka mara ngapi? Lakini gari yake linaenda mara ngapi service? Kilomita zikifika anapeleka, anamwaga oili, anafanya hiki. Juzi hapa pastor watoto wamemtia majaribuni wakakuangua, ameumia kweli. Sina uhakika kama ako kakuangua, angekuwa amekuanguliwa ni huyo, wewe ndio ungesema ai napona. Namtolea mfano kwa sababu ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baba yeye. Tunachofundisha hapa, tunataka uwe yule ambaye mwenzako angalau aliyekuwa nawaza kukaa naye. Hata kama hutafikia 100%, fika hapo 70, 80. Hiyo nyingine atoe aseme ni binadamu. Kwa sababu ukiwa 100 utakuwa Mungu sasa. Si ndio? Ukiwa 100%, yani uko perfect. Sasa utakuwa tofauti gani? Kinachotufanya tuitwe binadamu ni mapungufu tulionayo. Ndio maana tunaitwa mategemezi, watu ambao tunamtegemea nani? Ndio maana tunashinda kuomba hapa kila siku, Baba, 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 kwa sababu lazima tuitegemee hiyo nguvu iliyo juu yetu ambayo ni Mungu. Kwa hiyo jitahidi angalau uvute asilimia za mwenzako aseme hajafikia kwa perfect, lakini angalau amejaribu. Amen. Unajua kama nilivyokuwa nazungumza kwenye masomo, unajua kuna mtu unaishi naye mpaka unafika mahali unaingia kwenye yale maombi ya kusema wachungaji walishasema mpaka kifo kitakapo watenga. Lakini nikimwangalia mwenzangu sio wa kufa leo wala kesho. Maana yake haya mateso yanaendelea. Ana afya. Yaani tu magonjwa twake ni tule kidogo kidogo. Sasa haya mateso nitaenda nayo mpaka lini? Mwisho namwambia Bwana Yesu. Unamwambia Bwana Yesu, sisemi afe, lakini mapenzi yako yakitimizwa sio mbaya. Unasoma na kifungu Paulo amesema kuishi ni Kristo na kufa. Kwa hiyo Bwana Yesu unaweza ukatimiza ikawa kwake kufa ni faida, alafu mimi kuishi kawa Kristo. Unajua kuna wakati mtu anakusumbua mpaka unafikia malengo hayo. Kuna usumbufu, kuna watu ni wakorofi.
Msiwaone watu wakiwa kanisani wana sura nyingine, wakiwa nje ya kanisa wana sura nyingine. Sio, unakumbuka zile alienda kuhamisha sofa, meza, vitu gani akaleta kanisani. Kwa nini? Kwa sababu mume wake alikuwa mzee wa kanisa, church elder wa kanisa. Pastor kimpanga kuhubiri, anavyohubiri kwa wapetu watu wa Mungu, tupendane, tusameheane, mwenzi akikukosea. Hey, mama naumia. Maana anaona huyu mume wa kanisani ndio angekuwa wa nyumbani, mbona ningefaidi? Paka watu baada ya ibada wanampongeza, wanasema hey, mama ubarikiwe, hey, tunza sana. Wanamshukuru, wanasema una bahati. Mama moyoni ametunza mengi. Sasa siku moja akasema, kama mume wangu akiwa kanisani ni mpole vile, mkarimu vile, yuko vile, kwa nini tusihamie pale? Sasa siku ya ibada akamwambia mume wake, we tangulia, nitakuja mara moja. Mume akatangulia, mama akachukua pickup, beba sofa, makabati, vitanda, TV. Pastor, ibada inaendelea. Wakashangaa, mama amekodisha na vijana wanaosaidia kushusha vyombo. Anawaambia kabisa peleka mbele. Wanapeleka masofa, ma TV. Pastor akasema oh hallelujah, hallelujah. Akifikiri wamejitolea, yani wametoa sadaka kwa Bwana. Oh hallelujah. Hasa baba wa yule mama anajiuliza, haya si masofa yetu haya? Na huyo kwani kuna nini kimetokea? Unajua kuna wakati unapigwa butwa, eh? Mnasemaje wa Kenya? Mshangao mpaka unaishiwa cha kusema. Kwa mwisho mama akasema naomba mic. Mchungaji akasema mpe mpe. Akifikiri mchungaji mama atasema vyombo hivi tumetoa kwa Bwana, muuze visaidie ujenzi. Akashangaa mama anasema wapendwa, samahani kwa disturbance, lakini kuanzia leo mimi na mume wangu tutakaa hapa. Kwa hiyo hii ndio itakuwa sebule, ile ndio itakuwa ndio sehemu ya kulala. Na sisemi kwamba ibada zitakatishwa hapa. Ibada ziendelee kama kawaida. Yaani tutakuwa mkija ibada tunapanga vitu vyetu vizuri, tunafanya ibada, mkimaliza mnaenda, mimi na mume wangu tunabaki hapa. Kwa akasema kwa sababu mume wangu huyu wa hapa kanisani ndiye niliyekuwa namuomba Mungu usiku na mchana anipe mume kama huyu. Yule wa nyumbani hayakuwa maombi yangu kukaa na katili kama yule. Sasa huyu wa hapa, baba mashavu yamemshuka. Muulize jirani yako, ingekuwa ndio familia yako, mungelisolvuje hilo tatizo? Mungefanyaje? Rafiki yangu, kale kabinti ndio kameleta makochi hapa. Unafanyaje? Unaliachia kanisa? Ilikuwa shida. Mchungaji alipowaita, yule mama aliongea maneno mazito. Unajua, ndio maana nawaambiaga wanandoa. Wanandoa kinachowaua wakati mwingine ni yale mafundisho ambayo tunafundisha kwamba mwanandoa usitoe siri yani ya ndoa yako. Ni kweli upaswi kutoa. Lakini nataka nikwambie kila ndoa inapaswa kuwa na mtu special ambaye ndio mnatapika mambo yenu yote kwake, ambayo mna nani kabisa. Muwe na mtu kwenye ndoa yenu ambaye ndio dustbin. Ndio dustbin ya kutoa matakataka yenu. Hatusemi umwambie kila mtu mume wangu, mke wangu. Hapana, uwe na discipline, funga zipu. Lakini kuwe na mtu ambaye unafungua zipu kwake. Ndio maana niliwaambia kila ndoa isikose watu watano. Isikose watu wangapi? Watano. Wa kwanza ni baba wa kiroho. Unajua wanandoa wengi hawana baba wa kiroho. Nikisema baba wa kiroho, yani yule ambaye unamwamini kabisa ndio baba yako. Unajua siku hizi tumefika mahali watu hujui hata huyu anasali wapi. Unasema mchungaji, amina kuja hapa. No, sio kila Mkristo anayekuja kusali hapo amekubali uwe baba yake wa kiroho. Ukitaka kujua kwamba hajakuchagua kwa baba yake wa kiroho, Angalia zaka kama analeta, angalia kama kuna vitu anafanya. Unaweza ukashangaa mtu anaabudu hapa lakini zaka inaenda Mombasa. Inaenda huko Mombasa. Wewe unajiuliza huyu mbona nani? Kumbe inatuma hata Safaricom wanaijua inaenda Mavueni. Unashangaa zaka yake inaenda Kisumu, inaenda Nakuru. Unajiuliza huyu nifikiri Mkristo wangu, kumbe ni wa junior, Nakuru Njoro. We kazi yako ni kuzika watu wake, ni kuona wagonjwa, ni kufanya nini, ila matunda. Amen. Sasa wanandoa, uwe na baba wa kiroho ambaye ndio baba yako, ambaye una uwezo wa kumwambia chochote. Lakini pili, huyo mwanandoa mwenzako, ngoja niwaambie maneno ambayo ni makali, inawezekana msikubaliane nayo, watumishi mtanisamehe. Mwanadamu ni kiumbe kisichotabirika. Mnasema kwa Kiingereza huyo, mwangalie hata sura yake ilivyokaa. Ni kiumbe ambacho hakitabiriki. Alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Kuna kijana mmoja alitaka kujiua Tanzania. Walipenda na mke wake. Siku ameenda kazini, anarudi nyumba nyeupe kama vile inataka kupakwa rangi. Mama kasomba kila kitu. Viumbe hawa ndio tunapaswa muamini mwenzio na nini, lakini endelea kumwombea. Ni viumbe vinavyo change mind. Na kwa sababu ni viumbe ambavyo haviaminiki, hakikisha familia yenu ina mwanasheria, ina roya ambaye unaweza ukamuuliza vitu vya kisheria, ukamuuliza vitu vya nini. Uwe na mwanasheria. Unasema pastor, sasa mimi nitamlipa nini? No, hawa wote nao wasema wafanye family friend. Unajikomba tu. Unajua kaka bwana ni kataalamu, kako smart sana. Sio kwamba nakasifia. Kako smart sana kichwani. Nimekaa naye tu siku ya leo nimemsoma. Sio kiumbe cha kawaida hiki. Sasa ukiona kaka mtu kako smart, unasema nafaidije elimu aliyonayo? Unajifanya family friend. Unampeleka pale mawe mbili. Unamchomea kilo ya nyama. Unafikiria akila kilo ya nyama, unaingia kwenye moyo wake pole pole. Pole pole, unajenga urafiki naye, unajenga. Sasa siku kitaka kutengeneza project, wakati anakula nyama yako hapo kilo moja, kaa baba. Wakati anakula hapo nyama, ndio unasema, unajua kuna kitu fulani nilikuwa nakiwaza. Anasema, unawaza nini? Kuna project moja nilitaka nifanye hivi, biashara hivi, unataka. Anaanza kuropoka yote bila kujua, anakupa material bila school fees. Bila kumlipa. Amekusaidia, anakuambia ile bwana ni kule nimemsaidia na mtu fulani fulani, tumeandika project fulani, ime nani kabisa, nimemsaidia na fulani. Unafahamu ile Raila project yake ya gesi? Ni mimi ndio tume nani hivi gesi yote tunasema. Una Ruto vile vifaranga vya kuku na nini? Ni mimi hapa. Sijui wale Uhuru ile nani yake ile ya maziwa. Sisi ndio tuli nani ile tuliendesha. Unasema hey, Usimshitukie kama kuna kitu nachota kwake. Unaambia tu, umeipenda nyama? Jumamosi tuje. Kumbe unataka tengeneze. Siku utakaposema nimeandika basi, ikaagi hivi. Anakufanyia kitu free bila yeye kujua kwamba amefanya free. Kwa sababu anajua anafanya kwa rafiki yake. Anza kuingia kwenye moyo wa huyo mwanasheria. Jikombe kombe kwa mwanasheria mmoja hivi. Unajikuta tu ni mwanasheria wa familia bila kumlipa chochote. Lakini pili, nyie ni binadamu, mnaugua, mna matatizo. Hakikisha mko na family friend doctor wa physical kabisa, ambaye atakuwa na washauri. Katoto kamepata moto, katoto kame nini, umesikia tumbo linafanyaje, ana uwezo wa kununua dawa fulani fulani. Hata ukienda hospitali anakuchomoa kwenye foreign. Wewe njoo. Family friend, umlipi chochote lakini umejenga urafiki. Mara umempelekea kuku, mara unasema nilikuwa ushago nimepata kambuzi, uchome nyama Christmas na mimi nimeanako.
Mtu anajikomba kwamba nini? Kumbe unajua unatengeneza urafiki na dokta. Angalia jirani yako, mwambie hicho kichwa sio cha kufugia nywele. Hicho kichwa Mungu ameweka akili zikusaidie. Amen. Nimetaja watu wangapi? Watatu. Wa kwanza pastor, wa pili lawyer, wa tatu. Lakini pia uwe na mtaalamu professional counselor. Unajua sisi wachungaji ndio tunaweza kufanyia counseling, lakini sisi huwa mara nyingi kichaka chetu ni kimoja tu. Mambo yakiwa magumu tuombe. Tuombe. Kumbe mambo mengine sio maombi. Mengine ni ushauri. Uwe na professional counselor. Jenga urafiki naye. Atakuwa na kutengeneza kisaikolojia, tengeneza mke wako kisaikolojia na wewe mume. Counselor ni muhimu sana. Mtu mwingine msicheke, polisi. Polisi baba. Jenga urafiki na polisi mmoja hapa ambaye ni mkubwa mkubwa, jipendekeze kwake. Toa mwaliko siku moja umwambie, unajua mimi niko na vijana pale kanisani wanaendesha tukutuku, si hawajui hata sheria, njoo unifie. Wewe lengo unataka kuweka connection naye. Si ni mtu mkubwa hapa Nairobi? Atakuja hapo tukutuku tukutuku, sheria, misitari. Wewe huna mpango na hiyo misitari na sheria, una mpango kumconnect na kanisa. Siku mambo yakichachamaa watu wanakusumbua, unampigia nani? Unafikiri ukimpigia ataacha kukuja kukusaidia? Hata kama mwenza polisi fulani wadogo wanakusumbua, si unampigia baba, hey, kuna vijana wako hapa, sijui nienda spidi, si wafanyaje, najitetea. Haya, wape simu. Hey, huyo ni mtumishi wa Mungu, achana naye. Jenga urafiki. We una gari alafu una rafiki polisi, una rafiki trafiki, una rafiki nini, unaendesha tu. Hii dunia sio yako. Hii dunia ni ya watu. Kuna watu wanasema, mimi siwezi kujipendekeza kwa mtu. Mimi siwezi kujipendekeza kwa mtu. Ndugu, ukitaka uwezi kujipendekeza kwa mtu, waombe watu wakuchimbie kaburi. Rest in peace. Lakini ukiishi kwenye dunia hii, lazima ujipendekeze kwa watu. Ukianzisha kanisa kama hivi, lazima uwe karibu na viongozi wa serikali. Lazima. Huyu jamaa juzi wamemsumbua, sitoi siri. Lakini uliponiambia, ukuniambia nisiseme. Anajenga kajumba fulani hapo, wanamsumbua. Mara oh, hii haiwezi kubeba. Hii si hii, wanachotaka hapa usumbufu wa hela tu. Sasa ukiwa na mtu mkubwa
Sasa ngoja, wewe sio unaenda mbali, wewe unaenda hapa. Mimi nilishikwa na polisi hapa. Wakaniweka pingu hapa. Wakanipeleka polisi. Waliponipeleka kule wakaniambia, "Pastor, wewe umefungua kanisa kubwa, uko na watu wengi, hata hujawahi kuja kutusalimia.
Unaona? Unaona?
Pigia simu hatungekuja."
Unaona?
Sasa shida kwamba mimi sijawahi kwenda kuwasalimia.
Mwangalie jirani yako, mwambie salimiaga watu. Hii dunia sio yako. Hii dunia sio yako. Hii dunia ndio iliwekwa na Mungu, lakini kuna watu wanaicontrol. Ndio maana siku moja nilisema kuna watu ambao wanasema, mimi hata nikosane na dunia yote nibaki na Mungu peke yake. Ukiwa na akili mbovu unaweza kufikiri jamaa huyu wa kiroho. Hakuna mpagani kama huyu. Yaani wewe ukosane na uumbaji wa Mungu wote, ubaki na Mungu aliyeumba. Sasa unajua ukitaka kumuwini Pastor Amos, kama we ni binti, kwa sababu yeye ana mabinti. Kama we ni binti, uwe close na watoto wake. Tutoto twake tule ukitubeba mara unakwambia pastor, nataka nitembee kidogo na huyu mkubwa. Wapi? Anisindikize mahali. Alafu kakanunulia nguo kanarudi. Hey baba. Atakayefurahi sio mtoto, ni Amos. Amen. Ukiwa karibu, ukitaka kubeba hii familia hii, chukua kakatoto karushe juu unakuta na huyu mheshimiwa na yeye. Sasa ulikuwa unamrusha nani hapo? Ni katoto, ni yeye? Ni yeye. Sasa huwezi kumpendeza Mungu peke yake alafu kakosana uumbaji wake. Kwa hiyo duniani ishi kwa kutumia akili nyingi sana. Akili zifanye kazi. Unajua shida watu wa kiroho, tuna roho rahisi kila kitu. Kila kitu na kiroho rahisi.
Akili. Jiconnect na polisi mmoja mkubwa. Haya maneno sio yangu. Kwani Yesu alisemaje? Jipatie marafiki watakao wafaa wakati wa shida. Amen. Nyie wengine mlikuwa mnaona, nilikuwa, unajua mimi Magufuli alipokufa sio kwamba nilisikitika kama rais wa Tanzania, lakini mimi kulikuwa na favor ambayo nilikuwa naipata kwa sababu kuwa karibu na nani? Na rais. Alikuwa wakati anapiga simu, wakati mwingine usiku, wakati si nini, anaomba ushauri, anafanya nini. Siku moja nikamwambia nataka kubadilisha pasipoti yangu. Akaniambia, Mgogo, hivi mpaka leo haujijui? Nikasema kwani? Akasema haujijui wewe ni VIP wa State House. Ha, mimi sijui. Wewe sio wa majina yako. Nikataja. Kufika jioni nakuta watu wananifuata hotelini. Mgogo yuko hapa, watu kutoka Ikulu wamevaa vitu. Wako hapo. Mgogo yuko hapa. Yuko wapi? Room fulani. Pigia shuke. Hey, wa hoteli wanaogopa. Wanaangalia gari nje. Lina namba hazieleweki. Wakasema kuna amekosea nini Mgogo? Nashuka, wananikabidhi bahasha. Saini hapa. Kuangalia ndani, passport. Kafeva. Tafuta polisi. Hata kama wewe mtu una duka kubwa, hutaki kuwa connected na polisi. Siku wale majamaa ambao wanataka kuvuna wasimopanda, utampigia nani? Ndio kuna watu, kuna mmoja alipiga Safaricom. Hey, nimevamiwa. Safaricom wanasema sasa sisi tunahusikaje na hao nani hao? Hana namba ya polisi. Yaani mtu unakaa kwenye mji kama huu, kituo cha polisi cha hapa kiko wapi? Huna hata namba ya polisi mmoja wa hapo. Hivi wewe hujafa kabla wakati unatembea? Huna hata namba moja ya polisi hapo. Jirani yake kabisa. Kuna siku utasahau kufunga mlango, wa kumuita ni nani? Jirani huna hata namba yake. Amen. Kwa hiyo jitahidi kuwa na watu kama hao. Pastor, nani mwingine? Lawyer, doctor, counselor, polisi. Sijasema hakimu.
Jimbo hili la
Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ambapo imetokea kwamba kuna wanandoa wengi wanatesana sana, lakini hawana pa kusema. Hawana mahali, hana mtu ambaye special kwamba anaweza katapika kwake. Kwa sababu asilimia kubwa ya wasimamizi wa ndoa zetu wengi walikuwa wasimamizi feki. Kwa sababu huyo msimamizi hakuna mtu anakuja kuwatembelea. Umewahi kusimamia ndoa za watu? Nani amewahi kusimamia ndoa? Yaani alikuwa best man wa muoaji au binti anayeolewa. Dada, umewahi kusimamia? Umewahi? Sasa wewe ni dada yangu na kuheshimu, sitaki kukuuliza maswali mengi. Ehe, nitafute wa kumuonea. Nani dada ambaye aliwahi kusimamia? Sasa mbona wote ni wa karibu, nashindwa kuwauliza maswali. Lakini huyu naweza kumuuliza kwa sababu ni mchungaji. Unafunga mara ngapi kwa ajili ya yule dada uliyemsimamia ndoa yake? Mlimalizana siku ile mlipopiga picha zikaenda, apambane na hali yake. Pana msimamizi hapo sasa? Sitakuuliza wewe, sitakuuliza. Ambao wamewahi kusimamia wanaume, mara ngapi kwa mwezi unaombea ndoa ya huyo jamaa yako apambane na hali yake? Asukume gurudumu. Mara ngapi unaenda kumsikiliza pamoja ili watapike yale wanayopitia pale? Hata hawakwambii. Unasubiri mpaka wakwambie. Yaani wewe kama wewe kwenda Kupokea mizigo ya watu pale ili ukusanye. Maana wahudumu wa hoteli wanasema hata kama hatukufanyia usafi, kuna takataka zozote? Unaendaka kuwauliza kama wana takataka zozote ili Kwa hiyo wale tuliofikiri watakuwa msaada wetu, hata wao wanapambana na hali zao. Amen. Kwa hiyo pointi ya kwanza 17. Hapa sasa niende haraka haraka. Pointi ya kwanza tumesema wanandoa wengi wanateseka kwa sababu waliingia wakiwa na matarajio makubwa, alafu wakakutana na viumbe ambavyo sio vile walivyofikiria, ambavyo vilikuwa wapi? Kwenye akili. Amen. Na uzuri nimewaambia wote, kwa hiyo usikae kufikiri kwamba mimi kwa kweli wa kwangu. Nimesema wote, hakuna aliyeoa yule aliyekuwa wapi? Kwenye akili. Wote tumekutana na watu. Matarajio yale makubwa ndio yanayotutesa. Ulitarajia utakuwa na kama mwanaume kaaminifu, kana mipango ya kando. Ulitarajia kuna kamama katakuwa kaaminifu, kamekuletea matirio mengine nyumbani hata haeleweki. Mpaka unajiuliza huyu mtoto wangu kweli huyu? Hey. Anyway, uumbaji wa Mungu unaendelea. Lakini mashaka tayari. Sio yule. Ulitarajia utakuwa na kamtu ukikakosea ukikaomba msamaha kanasamehe. Lakini sasa una kamtu ukikaomba msamaha hata kusamehe. Wiki zima kamenuna. We yaishe, yaishe, hamna. Kamtu yani kana hasira. Shetani akasome. Kisirani. Kakizira mwezi, wakati kanajua kwamba wewe huna kimbilio lingine, yeye ndiyo msaada. Na Paulo alishasema wazi, ukiona unawaka tamaa oa, maana yake uwe na mahali pa kupunguzia. Sasa hapo pa kupunguzia pamezira mwezi. Unataka kurudi kwa Paulo. Sasa Paulo kama yule ambaye nilifikiri ni wako akakataa Paulo, lakini unagundua alishakufa miaka mingi. Na hakuacha namba za simu, hakuacha email, hakuacha, alishaenda. Kamutu yani kanachukia mwezi mzima. Unanyoka tu kama sigara hapo. Ukijaribu kumkumbusha ni wewe unakula Pepsi tu kila wakati. Ndio maana niliwaambia wamama, hasa wamama. Niwaambia wamama, hata kama una hasira, zianziage hapa kwenda juu. Alafu hapo ziruke hapo katikati, zianzie kwenye magoti kwenda chini. Hasira ndio zikae hapo. Lakini hapa pawe pameokoka masaa 24. Pawe pananena kwa lugha masaa yote hapo katikati hapo. Kwa sababu nyie mnaokosana ni nyie huku, vichwa vyenu ndio vimejibizana vibaya, vitu gani. Lakini hawa hawajawahi kosana, wanapendana wakati wote. Kwa sababu hawa hawakosanagi. Ndio maana kama nyie mmekosana kuanzia hapa, mmerushana maneno, mmesemeana vibaya, waruhusu wao muone kama wanagombana. Wao hawagombanagi. Wao yani wao hawana shida. Unashangaa tu mwingine anasema nilikumisi baby, huyu anasema nilikumisi na wewe. Wanaendelea huku juu, hata msiangaliane. Huku juu hata msiangaliane, mmoja anaangalia huku, mwingine anaangalia kule. Muache wao wafurahi, wafurahi. Wakifurahi zaidi watawafurahisha na nyie, mtapatana, mtakuja mmesameheana. Yaani kama kuna amri ya 11 katika ndoa, 10 za Mungu, 11 hiyo usiache hapo pamechukia. Unajua kuna watu wanasema, sasa pastor, hiyo kitu inahitaji mood, uwe na mood. Sasa kama mtu amekukorofisha, imagine sasa ndo anakuja naomba wakati siko kwenye mood. Wewe mood na kitu gani viache kwa kichwa? Hivyo kama kichwa hakina mood, mdomo hauna mood, hivyo viache. Lakini hao wana mood wakati wote. Wao hawagombanagi. Wana mood wakati wote. Kama unafikiri hawana mood, wakutanishe uone kama wana mood. Wao hawanaga shida. Jioni unafikiri anamaanisha nini? Anamaanisha kuna nyingine ile mkaendelee. Tunasikia nikifundisha hivi watu wanasema, mchungaji, unajua be selective, be selective wa maneno. Mimi ndio Ukiamua kufundisha masomo ya ndoa, lazima ukubali kuwazuzu, ujitoe ufahamu, kwa sababu haya masomo hayahitaji watu smart, yanahitaji watu rafu kama sisi, vichaa wapewe rungu, wapige watu. Kwa sababu haya masomo ukifundisha unakuwa selective wa maneno, watu wa Mungu, huwezi kuwasaidia wanandoa. Wanandoa wanateseka, hawawezi kusema. Katika vitu ambavyo wanandoa hawawezi kusema ni mateso ya familia zao wanayopata humo ndani. Nikiuliza hapa, wangapi sasa hivi ni wiki mwenzie kamgomea? Kuna mtu atanyosha mkono hapa? Mnajikaza tu moyoni, unaniombea pastor, kazia hapo hapo, kazia, kwa sababu akakamama kapo hapa. Yaani anatamani kukaambia unasikia. Mama mmoja alishindwa uvumilivu, akaamuka akasema, maana unajua wako wale wanandoa ambao hata kanisani hawezi kukaa pamoja kwa sababu ya vurugu walizonazo. Kwa hiyo hata kwenye ndoa hawakukaa pamoja. Na sisi tunawaruhusu. Kama unaona mwenzio kichefuchefu, kaa mahali ambapo utasikiliza vizuri. Sasa akaamuka kule akasema, mume wangu umesikia? Umesikia alichosema? He? Na yeye mume naye akasimama akasema, hata ya kwako amesema. Watumishi, ni shida. Ndio maana hata wakati mwingine tunakuwaga na semina za ndoa za wachungaji peke yao. Kuna tabu. Wachungaji wanapitia magumu. Msiwaone wakati mwingine wanasimama hapa wanatukana tukana watu. Ni stress kule nyumbani, mambo hayako sawa. Mchungaji amenyimwa siku 3, alafu mnategemea hapa atahubiri vitu gani? Ndo utasikia, hey, wanawake mbwa. Wewe kama ni mbwa ni wa kwako, mpeleka katibiwe. Sisi wa kwetu ni wanapitia magumu. Wachungaji ni mashahidi, wanapitiaga magumu wakati mwingine. Kuna tumama wachungaji siku ya Jumamosi, sijui tunapagawa na mapepo gani. Jumamosi sijui tunapagawaje. Jumamosi kana kwa kakorofi Jumamosi. Yaani siku zingine hizo ataamka mapema, atapika chai hata hotelini. Mgogo yuko hapa, watu kutoka Ikulu wamevaa wako hapo. Mgogo yuko hapa. Yuko wapi? Room fulani, pigia shuke. Hey, wa hoteli wanaogopa. Wanaangalia gari nje. Lina namba hazieleweki. Wakasema kuna amekosea nini Mgogo? Nashuka, wananikabidhi bahasha. Saini hapa. Kuangalia ndani, passport. Kafeva. Tafuta polisi.